Mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu hiyo iliyo katika hali kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi ni hivyo, ndugu tu wadeni, si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Before anybody gets saved,
Kabla ya mtu yoyote kuokolewa,
you can be referred to as the world
unaweza thibitishwa kama dunia,
or the flesh.
kama mwili.
The flesh
Mwili
is a reference made to people who are not born again.
ni jambo ambalo linawekwa kwa watu ambao hawajaokoka.
I want us to look at the flesh.
Nataka tuangalie mwili,
And all of us have the flesh.
na sisi sote tunao mwili, kwamba mwili ni hatari sana
That the flesh is very dangerous when it comes to matters God.
inapofikia masuala ya Mungu.
The flesh that you have,
Mwili ambao uko nao,
which is also called the world,
ambao unaitwa dunia pia,
does not respect God.
haumheshimu Mungu.
Therefore, the flesh is the enemy of holiness,
Hivyo basi mwili ni adui wa utakatifu,
is the enemy of righteousness, is the enemy of truth.
ni uadui wa uhaki, ni uadui wa ukweli.
And therefore, the flesh is very dangerous.
Hivyo basi mwili ni hatari kabisa.
When we are saved, we still have the flesh.
Tunapookolewa bado tunao mwili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We still have the flesh.
Bado tunao mwili
And we have been helped to understand
na tumesaidiwa kuelewa
that the flesh is stubborn.
ni mwili ni usumbufu sana,
It does not submit to the rules of God,
hautiishwi kwa sheria yote ya Mungu,
which means the flesh has no rules,
kumaanisha kwamba mwili hauna sheria kama tu Ibilisi.
just like the devil. You can see this, brethren.
Waweza ona hii wapendwa, katika asubuhi
In the morning, we were repenting that there are people abducting others
tulikuwa tunatubu kwamba kuna watu wanateka nyara wengine
and that they kill people.
na wanaua watu.
Their joy is to see somebody getting pain
Furaha yao ni kuona mtu anapata uchungu,
because they are in the flesh.
kwa sababu wao wako kwa mwili,
They have the ability and the capability to do that.
wana uwezo na mamlaka ya kufanya hivyo.
And when they do that, the flesh celebrates because it is just the flesh and the world.
Wanapofanya hivyo, mwili unafurahia, kwa sababu ni mwili la dunia.
So we are saved now, but we have the flesh.
Hivyo basi tunasema sasa, lakini tunao mwili,
And this flesh that we have
na huu mwili ambao tunao,
always wants to be number one.
kila wakati unataka kuwa nambari ya kwanza, unataka umakini.
It wants attention. The body wants attention.
Mwili unataka umakini,
But when it comes to things of God,
lakini inapofanyika mambo ya Mungu,
the body is reluctant.
mwili huu haufanyi kwa bidii.
Let me tell you, wakitangaza tu prayer and fasting saa hii, si kujifanya, unaona?
Wacha niwaambieni,
Pengine imewahi fanyika kwako, usifikirie unajifanyanga, mwili ndio inafanyanga. Na kichwa inaanza kukugonga. Na wamesema kuanzia saa hii hata maji usikunywe. Alafu mtu anaanza, wametangaza ukoko na pana tu. Unajua tu huyo ako the exit. Huyo hata anatoka kwa kazi sasa. That is the body.
Huo ni mwili.
The body is very sensitive to matters about God.
Mwili una umakini sana kuhusiana na mambo ya Mungu.
It doesn't want.
Haitaki,
It doesn't want.
hautaki kabisa, hautaki kabisa.
It doesn't want. It will always want to keep you away
Kila wakati unataka kukuweka mbali
from anything about God.
mambo yote kuhusiana na Mungu,
It keeps people away
inaweka watu mbali kwa kumpenda Mungu.
from loving God. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the flesh.
Huo ni mwili, mwili.
The flesh. And that now,
Na sasa